Hii ni Simamia TV na Simamia.com na kipindi ni mjadala, tukiwa tunaangalia joto la kuelekea ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania, na jina langu mimi ni Anko G, nitakuendeshea mjadala huu mwanzo mpaka mwisho, lakini niko na Mwafrika, mchambuzi mahiri kabisa wa michezo kutokea hapa ndani ya Simamia TV. Mwafrika, habari?
Salama kabisa, mubashara tupo. Bado mambo yanaelekea elekea kule, maana tunasikia Morrison anataka kurudi Yanga, vitu kibao.
Ya mzee wa BCBC. Jana pia ilikuwa weekend na watu wameenjoy kwa kutazama game la Simba. Simba bwana akiwa amejikomboa pia kwa mabao 4. Lakini kabla ya mchezo bwana, Ruvu Shooting walikuwa wakiandika kule kwenye peji yao wakisema leo mtu atapigwa nyingi. Hapo baada ya kuandika Simba wakaandika Semba. Mwafrika, kwanza unazungumzaje mchezo wa jana?
Naam. Okay, mchezo wa jana bahati nzuri nimefuatilia mwanzo mwisho kuanzia kipindi cha dakika ya kwanza mpaka mwisho. Mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo mzuri. Katika kipindi cha kwanza Ruvu Shooting, dakika 20 za mwanzo walikuwa kama walikuwa wanawasubiria Simba washambulie alafu wao waje kwa mashambulizi ya kushtukiza, namaanisha counter attack. Lakini Simba wakacheza vizuri mpaka kipindi cha kwanza dakika 40, tukaona Kibu Dennis akawapatia goli la kuongoza klabu ya Simba. Kwa hiyo mchezo kipindi cha kwanza ulikuwa mzuri na mpaka unaisha pia. Kipindi cha pili tumeona sabu zilizofanyika, tumeona akaingia John Bocco, tumeona ameingia Yusufu Mhilu, tumeona ameingia Israel Patrick Mwenda huku pembeni akiwa ameingia, na tumeona Inonga amebadilisha pia namba, ametoka huku nyuma baada ya hizo sababu kufanyika akawa kati amecheza namba 6. Inonga akajipatia goli lake na shangilia yake ya vituko, yani miguu ikachezechezesha, unajua Wakongomani bwana. Kwa mwisho wa siku Simba akawa amepata mabao 4 safi kabisa, kapteni ndani John Bocco akawa ametupia.
John Bocco bwana, wa msimu uliopita hapa kati watu walikuwa na maswali mengi, lakini jana tukaona amekuja kivingine. Hii nayo unaizungumziaje?
Hii inaweza kuzungumzia kwamba inaweza kawa ni jambo ambalo sasa ni furaha. Tumeona hata jinsi ambavyo goli lilipofungwa. Tumeangalia mchezaji kama Mohamed Hussein Tshabalala akawa amemfuata John Bocco na kumpongeza. Unajua ni kitu ambacho alishindwa kuvumilia kwa sababu John Bocco msimu tangu uanze wa ligi mpaka hapo jana John Bocco hakuwa hata na goli moja, na tunakumbuka huyu ndo amekuwa MVP wa ligi msimu ulioisha, ndo alikuwa amefunga mabao 16.
Ya iliyopita.
Sasa lakini msimu alikuwa hana hata goli moja kwenye ligi kuu. Jana akapata goli. Ni hatua nzuri, lakini vile vile kisaikolojia atamweka vizuri kwenye michezo ambayo imebaki, huenda akafanya vizuri. Lakini ukiangalia mpaka sasa kiujumla Simba anafanya vizuri na John Bocco kama amerejea basi, na hata goli alilolifunga vile vile kabla sijasahau ni goli zuri. Ukiangalia engo ambayo amekuja amepigia na mguu ambao dhaifu, sio mguu wake. Goli lilikuwa ni zuri na John Bocco super captain.
Okay, tunaona sasa Simba anazidi kujongea akimkaribia Yanga pale. Sasa yale matumaini ya Yanga kwamba kikombe ni chao bado yapo, au pengine labda kupitia mchezo wa leo wanaweza wakaendelea kushuka zaidi?
Matumaini yapo kwa sababu ukiangalia wote michezo waliocheza ni sawa, kwa sababu mpaka sasa Simba ana points 46, Yanga na 56. Alama ina maana points 10 ambazo Yanga yupo juu, lakini kwenye michezo 10 hiyo inamaanisha Yanga alikuwa amebakisha michezo 8 mpaka sasa. Sasa kwenye michezo aliyobakisha, kama asipo cheza vizuri ama asipounganisha karata zake vizuri, huenda kikamtokea kitu ambacho sio kizuri. Kwa anachotakiwa kukifanya leo ili aendeleze zile shamla shamla kwamba tutachukua ubingwa na mashabiki waendelee kuwa na moyo, wanatakiwa kumchapa Tanzania Prison ili wakae juu pale. Ina maana Simba aendelee kumtafuta Yanga, wakati huo Yanga wawe na msemo wao kwamba kila mtu ashinde mechi zake.
Mechi zake. Okay. Sasa labda pengine tuzungumzie sasa mchezo wa leo wa Yanga, kwa sababu tuko kwenye hizi hizi mbio za kuelekea ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania msimu huu hapa. Unazungumziaje mchezo wa leo wa Yanga?
Mchezo wa leo bwana ni mchezo mgumu. Tunawajua wajelajela wale Tanzania Prison bwana. Japo hawana msimu mzuri kipindi hiki. Na ukiangalia wapo chini, wanapigania kuto kushuka daraja. Yaani hawataki kukaa kule chini, wana points ambazo hazizidi 22.
Ni pointi ambayo ni chache sana ukilinganisha na Yanga ambayo iko juu. Sasa leo kutakuwa na mchezo tough. Tunajua Tanzania Prison wanapokutana na hizi timu kubwa hususan Simba na Yanga wanakuwa na mchezo mmoja hivi mgumu sana. Kwa hiyo tutashuhudia mchezo mgumu na Tanzania Prison akihitaji points ili apande juu, Yanga akihitaji points ili azidi kukaa pale juu, azidishe lile gepo ambapo ili apate ubingwa na huyu asishuke daraja. Kwa hiyo tunaona kabisa mchezo utakuwa ni mgumu ambapo utachezwa mishare ya saa 1 pale uwanja wa Mkapa leo hii.
Pengine sasa ukiangalia kikosi ambacho kinaingia dimbani hii leo upande wa Simba na upande wa wapinzani wao, unadhani minyano kuanzia pale kati, kuanzia pale kwenye ukiingia pia kwenye beki kule, kwenye vikosi vya timu zote hizi mbili, labda pengine ni unadhani mchezo sasa watakuwa wanaminyanaje pale uwanjani, ili pengine labda atakayefanya kosa atapigwa kwa mfumo gani pale kwa kikosi hicho?
Yanga. Ukiangalia kwa Tanzania Prison wachezaji wao wengi sana wa msimu uliopita wengi walikuwa baadhi yao wameondoka, lakini asilimia kubwa pia wamebaki. Kwa hiyo ukiangalia kikosi chao bado kipo vizuri na wale wale ambao walikuwa wanasumbua huko nyuma bado wapo. Kwa hiyo huenda leo wakajitahidi wakafanya vizuri. Lakini ukiangalia kwa Yanga, kwanza leo kutakuwa na mechi mbili. Kutakuwa na, kwa nini mechi mbili? Kuna mechi ya Yanga na Prison alafu kuna mechi ya Mayele na George Mpole. George Mpole huyu ni mshambuliaji wa Geita Gold ambapo hapo juzi amewachapa Kagera Sugar goli 1-0. George Mpole bwana na Mayele wana vita ya ufungaji. George Mpole ana magoli 12. Mayele ana magoli 12. Assist wamefungana, ila George Mpole amecheza dakika chache lakini amemzidi Mayele. Ya Mayele amecheza dakika nyingi na maana George Mpole yupo juu. Kwa hiyo vita itakuwepo kwamba Mayele atataka afunge ili aendelee kuwa kinara wa ufungaji katika ligi yetu. Lakini vile vile Yanga watataka washinde waendelee kuwa juu. Kwa hiyo ukiangalia mechi ya leo itakuwa ni mechi ngumu sana kiasi kwamba Tanzania Prison wajiangalie, kwa sababu Yanga wanahitaji ushindi, Mayele anahitaji kuongeza mabao ili apate kiatu cha dhahabu.
Asante sana Mwafrika, mtazamaji wa Simamia TV, ndio tunamalizia hivyo, lakini unaweza ukaacha komenti yako hapa kuhusiana na mjadala huu wa siku hii ya leo. Kwa kumalizia, Mwafrika, neno gani la kuzungumza kwa mtazamaji wa Simamia TV, lakini pia shabiki wa soka nchini Tanzania?
Naam. Okay, kwa mtazamaji wa Simamia TV ni muombe tuendelee kutufuatilia kwa sababu Simamia TV bwana, tupo tunakuhabarisha kwa habari zote hususan kwenye michezo. Huwa hatubabaishi, tunakupa zile ambazo wenyewe wanasema ambazo sehemu nyingine unaweza kuzipata, hapa pekee unaweza kuzipata. Lakini kwenye upande wa mashabiki wa soka wa Tanzania, soka letu kwa sasa limekuwa tofauti na watu wengi wanavyosema kwamba ligi yetu ni dhaifu. Japo tumeona Ahmed Ally juzi kati jana juzi namaanisha amepost kupitia tena ukurasa wake, amesema kwamba watu walimnukuu vibaya kusema kwamba ligi dhaifu. Kwa mambo kama hayo amesema tu labda wachezaji wamekuwepo wana ile kupanda na kushuka viwango vyao. Kwa unaweza kusema ligi yetu ni imara, na ndio maana ukiangalia kuanzia nafasi ya 4 mpaka kushuka chini, yoyote yule anaweza akashuka daraja. Kwa hiyo ligi yetu ni nzuri na tuendelee kusapoti timu zetu za Tanzania. Haijalishi wewe ni shabiki wa Namungo, ni shabiki wa Ruvu Shooting, Yanga, Simba, support timu yako kwa nafasi yako ili kuhakikisha tunafanya vizuri, kwa sababu tunajua kuna mashindano ya kimataifa msimu unaokuja, kuelekea mashindano ya klabu bingwa na shirikisho, timu zitaenda 4. Kwa hiyo tukizisupport hapa zikafanya vizuri, basi hata huko mbele zitafanya vizuri na kuliwakilisha Tanzania vizuri na bendera ikapepea vizuri zaidi.
Mwisho kabisa, tetesi za Morrison kurudi Yanga, hili unalizungumziaje na pengine lina faida gani au hasara gani katika jukwaa la mpira wa miguu nchini Tanzania?
Cha kwanza Morrison, tukiangalia jinsi ambavyo ametoka Yanga, alitoka kama kimabavu mabavu fulani hivi na kesi juu, kesi mpaka akapelekwa kasi kule Afrika kwenye mahakama ya mchezo wa mpira wa miguu.
Na kesi juu.
Mwisho wa siku alishinda Morrison na aliongea maneno mengi, tukaona vituko vingi. Alisema sisi tuna watu. Unajua Morrison bwana anajifunza Kiswahili pia, anajua maneno mengi. Sasa ukiangalia tetesi za kusema kwamba anarejea tena kwa wananchi ni tetesi ambazo zisiwe nzuri kwa wanasimba. Kwa sababu ukiangalia Morrison kurudi kwa wananchi ama Yanga Sio kitu kibaya kwa sababu ndio watu ambao wamemtoa huko alipokuwa wakamleta kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kabla ya watani wao Simba kumchukua.
Simba.
Kwa hiyo atakuwa anarudi nyumbani bwana. Mtoto akirudi nyumbani huwa afukuzwi.
Lakini kwa maneno sasa aliyoitamkia Yanga, labda pengine Yanga itakuwa ni sehemu salama kwake.
Ya, unajua mpira hauna tofauti na siasa. Tukumbuke turudi nyuma kama Haji Manara. Hamna mtu ambaye alikuwa anaisema vibaya na kuipa majina ambayo mpaka leo hii Manara amekuja Yanga bado ametoka kule Simba bado ile neno la utopolo ambalo alianzisha Manara kuwaita Yanga utopolo bado wanalo uto. Kwa hiyo ukiangalia kwa Morrison kuja Yanga na maneno ambayo amezungumza ni kawaida, mpira ni kama siasa tu. Tuliona babu aliyetoka chama A akaja B, lakini baadaye alisema nani atanirudisha, baadaye akatoka B akarudi A. Kwa hiyo ni vya kawaida sana.
Asante sana Mwafrika, asante mtazamaji wa Simamia TV, na mimi umefuatilia mjadala huu tangu tulipoanza hata hivi ambavyo tunahitimisha, lakini ni kwamba endelea kufuatilia Simamia TV kwa vipindi mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa, lakini pia ukiacha comment yako ni muhimu sana, lakini endelea kutazama Simamia TV kwa vipindi mbalimbali. Ulikuwa nami Anko G, lakini nilikuwa na Mwafrika ambaye amekuchambulia kinagaubaga joto la ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania.